Bwana, it's a beautiful day. Misanuko kama kawa tunasanuka kupitia Chapesa Media, na kazi yetu ni kukuletea updates za wasanii au matukio tofauti tofauti ambayo zinaendelea katika industry ya muziki na sehemu tofauti tofauti ambazo zina face entertainment kwa kawaida, au vipi bana? Leo D Voice ame step up katika social media, ameamua kutoa kionjo cha ngoma yake mpya baada ya kukosa tuzo ya msanii bora wa Singeli wa mwaka 2024 na amechukua Dulla Makabila. So ameonyesha ubora wake katika Singeli na kuachia kionjo chake. So unaweza ukasikiliza katika mitandao yetu ya kijamii lakini pia msanii huyu ameamua kudokeza na maneno machache ambayo yameweka sintofahamu kwa watu kuwa unaweza ukashangaa mke mwenzio ni mwanaume. So hii imekaa vipi? So unaweza kudondosha comment katika YouTube yetu na kutuambia, au katika mitandao yetu ya kijamii na kutuambia nini amemaanisha. On to the next one, tupo na Chino Wanaman. Hii ni baada ya sintofahamu ya vurugu kati yake na Marioo, au sio bana? Marioo ameamua kueleza yale ambayo yako moyoni katika Insta story yake na kuzungumzia machache kuhusiana na Chino. Waandishi wa habari waendelee kumuuliza Chino, what's the problem between him, au sio bana, imekuwa nini kimetokea baina yake, kwa sababu kila anapojaribu kuonyesha upendo lakini imekuwa ni ngumu sana. So Chino mpaka dakika hii hajibu chochote, lakini alichofanya ameamua kuweka picha ambayo wamefanya kama hug katika DP ya Chino Wanaman. Hii ni kuonyesha kama appreciation love. So bado hatujajua mpaka sasa hivi hii ni kiki, kama kuna ngoma fulani inakuja au anajaribu kutafuta namna ya kujitetea, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana. Lakini vile vile Chino Wanaman ameamua kutupa kionjo cha track yake mpya, kwa sababu anategemea kuachia EP ambayo itatoka 2024, ambayo hii ngoma hii amemshirikisha S2 Keys Zombie. So ameamua kuachia kionjo ambacho kitakwenda kuitikisa dunia na kusema kwamba zikifika comment 5,000 tu basi ngoma hii atadondosha. Unadhani itakuwa kali kuliko zote? Let's wait. So Marioo pia ameachia kionjo katika Instagram yake na amepost clip ambaye akionyesha akiwa na drive, akiwa na baby mama wake. Ngoma hii inahusiana na atakuja kuiachia tarehe 25 mwezi wa 10 na ameandika it's about to close 2024. Hatujui nini maana yake, kwamba ni ngoma ya mwisho ambayo anakuja kuachia ndani ya mwaka huu au ataendelea na mawe kama kawaida, lakini ameandika it's about to close. So habari ya sasa hivi ni kutishana katika vionjo, nani ni mkali, nani anaweza kufanya kitu kizuri. Lakini Chino ameposti leo, lakini Marioo ameposti katika siku tatu zilizopita. Tuangalie hii ni ngoma gani ambayo itakuja kuwa hatari sana. So tukawe humo kizazi. Hitmaker wa Attention Whozu ameamua ku step up katika social medias na kusema kwamba anachukizwa na namna ambavyo watu wanatumia majina ambao wanaitwa na mpenzi wake Wema Sepetu. Amekuwa akimuita majina tofauti tofauti ambayo ni kitofauti zaidi. Kuna Chibaba, kuna Mshuno, lakini yeye ameona kila mtu anaitwa hivyo hivyo, Chibaba, Chimama. So na nukuu jinsi ambavyo amezungumza katika Insta story yake na kusema kwamba majina yote mmeninyang'anya niliyopewa jamani. Kila mtu sasa hivi Chibaba, sasa hivi mara Shuno. Haha, yote nimepewa na kubali, lakini sasa msinifanyie hivyo kunipora wazee wangu. Whozu alinitoshi. Ha! Sasa chonde chonde nimebakiwa na jina linaitwa Jitu Bovu. Ole wake nimsikie mtu anaitwa jina hili. So Whozu ameamua kuonyesha kabisa kwamba anachukizwa na namna ambavyo watu wanakopi majina yake. So tukayo mwalaia, kila mtu amtunge mpenzi wake jina lake. Huyo ni Whozu, ame step up katika misanuko, au sio bana? On to the other side, rapper Wiz Khalifa wa nchini Marekani amefunguliwa mashtaka nchini Romania. Hii ni baada ya kukutwa akivuta bangi aina ya illegal drug possession. Katika nchi ya Romania ni moja kati ya kesi kubwa sana msanii kutumia bangi akiwa na perform katika stage. Na tamasha hilo lilikuwa linaitwa Bachi Please, ambayo ilikuwa ikifanyika nchini Romania katika fukwe za nchini Romania. So hii inaweza kumkuta akiingia katika matatizo mawili. Kwanza ni kufungwa miezi miwili mpaka miaka miwili, lakini pia faini kubwa ambalo itakabidi nchi ya Romania kufaidika kupitia kesi yake. So wasanii wa Marekani wanatakiwa waache hii kitu, wapande on the stage wakiwa na energy yao ambayo inatakiwa. So on to the next one. Moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza sana wananchi katika tuzo za TMA ni Jay Melodies kukosa tuzo yoyote katika kategori ambazo ameweka. Tunafahamu kabisa tuzo za TMA zimefanyika nchini hapa Tanzania 2024 tarehe 19, ambayo katika kategori zote hizo bado Jay Melodies amekosa hata tuzo moja. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini Jay Melodies amekuwa ni msanii ambaye akitoa hit tofauti tofauti na zinapendwa sana wadada, pengine ni nyimbo za mapenzi au ni vipi, lakini ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafaa kupata kati ya msanii bora wa mwaka, nyimbo yoyote bora ya mwaka, katika utunzi bora au katika namna yoyote.
Hii wananchi wamekuja moto sana na kuonyesha kwamba hawajapenda Jay Melodies kukosa tuzo. This means kwamba Tanzania au this means kwamba taasisi ambayo inahusika na masuala ya tuzo haioni Jay Melodies anachokifanya au ni vipi? So haya ni masuala ambayo walikuwa wakijiuliza sana wananchi kupitia Jay Melodies kukosa tuzo, na mpaka sasa hivi Jay Melodies hajasema chochote ambacho kinahusiana na tuzo hizo. Lakini pia not only that, even Mbosso pia amekosa tuzo hizo na amepost katika Instagram yake na kusema kwamba wazee, acheni na habari za tuzo, endeleeni kunipigia kura, na huku akiwa ameposti clip zake ambazo zinaonyesha akiwa na vibe kubwa katika matamasha tofauti tofauti, sana sana ya Wasafi Festival au out of these countries. Ameonyesha kwamba ana mashabiki wengi sana. Kwa yeye kukosa tuzo ni kitu ambacho cha kawaida. So nadhani taasisi ambayo inahusika na masuala ya tuzo TMA, Tanzania Music Award, iendelee kuangalia wasanii hawa. Kukosa tuzo ni namna ya kuvunja energy ya wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii. To step up katika masuala ya tuzo, lakini pia tuendelee kupata comment tofauti tofauti katika YouTube zetu au social media zetu, kuanzia YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, Chapesa Media. Haya ndio yaliyojiri katika misanuko ya Chapesa Media. Ulikuwa na mimi hapa, mimi Worldwide Madrid, that's my name. Behind the camera Lunde, mimi nakwambia BYE, bye bye. Ciao.